Mtu aloleta dili kashaondoka, lakini akijaribika kitu. Sikia nikwambie mdogo wangu, kuna ishu nataka nikupe uifanye ama uifanye. Nina shoga yangu mumewe mchafu sana kwa wanawake, yaani anapenda sana kutembea tembea wake za watu, sijui kutongoza tongoza ovyo, yajali huyu mke wa mtu, huyu shoga wa mkewe, yaani ili mradi tu. Kwa maana hiyo nataka nikupe namba za yule bwana, ujibebishe mtoto wa kike wewe, umalize mizungu yako yote kwa yule bwana mpaka aingie kwenye line. Ushanielewa? Nataka mpaka muingie guest. Ukishafika guest nipigie simu mimi, alafu mimi nitajua nini cha kufanya.
Mambo vipi?
Poa, shikamoo.
Marahaba. Nilikuwa nawaulizia wanafunzi wa nasari.
Wanafunzi wa chekechea muda umeruhusiwa muda sana.
Basi poa, haina noma.
Poa.
Lamboki, hivi hiyo kazi unayonipa mimi, kwa unavyonijua mimi, ndawezana nayo kweli?
Kwani ninavyokuambia mjini mipango, unajua mipango gani? Hiyo ndo mipango mamangu. Huko ukisikia kutafuta hela ndo huko, na hilo dogo lipo lingine kubwa. Nataka nihakikishe unamiliki mjengo wako kama mimi ninavyomiliki mjengo wangu hapa mjini. Usiogope. Mtoto wa kike haogopi bwana.
Da, mimi hata sijafikiria, sijui kama nitaweza.
Utaweza. Jikubali. Yaani ukishajikubali tu ili unaliweza.
Ah, sawa.
Sawa, ngoja nikupe namba.
Hii ni Samata. Habari bwana.
Wewe ni nani? Na umelijuaje jina langu?
Hii ni Samata. Mimi kuhusu mimi una sababu ya kujua, lakini huko uendako si salama sana. Ni bora ungerudi tu.
Mbona sikuelewi?
Kitabu alichoandikiwa mwenzio usilazimishe kukisoma sana. Mwache akisome mwenyewe alioandikiwa.
Yaani imekuwa kama Mungu kukutana tena. Vipi, unaishi maeneo haya?
Siishi mbali sana na maeneo haya.
Ashukuriwe Mungu kwa kweli. Uzima upo lakini.
Kwema ni jambo la kumshukuru Mungu kwa kweli.
Sasa kama unaishi maeneo sinaweza kwenda kupaona tu.
Kwa leo kidogo itakuwa changamoto kwa sababu kuna mishemishe fulani nataka niziweke sawa.
Ah, sawa. Kwa lini sasa?
Nadhani kwa sababu una namba yangu ya simu. Na mimi namba yako ninayo. Nadhani nitakupigia simu tu.
Basi sawa, haina shida.
Alafu kuna kitu kimoja. Ningependa ukija uje na kile kitoto kidogodogo kile kijanja janja kile.
SISSU.
Yeah.
Hata usijali. Haina hata haja kuja, naweza nikaja tu mwenyewe.
Inakuwa sio nzuri. Uje na kile kitoto bwana. Unajua kwa nini? Ukija na yule mtoto hata unapotoka pale nyumbani kwenu kuna kuwa mna wasiwasi wala mashaka kukutilia.
Sema hamna hata kunitilia mashaka. Ila kwa kuwa umesema haina shida, nitakuja naye.
Basi poa, haina noma, nadhani iko poa sana.
Sawa.
Bye.
Unamaanisha nini?
Idi Zamata. Zingatia na uende ukawaambie ya kwamba nimerudi. Mimi bado nipo sana na sina tatizo na yeyote yule kati yao. Nachotaka waniachie mwanangu tu, ili mimi niishi kwa amani na wao niwaachie maisha yao. Unaweza ukaenda huko endako, lakini sio salama. Unaweza karudi tu ulikotoka. Idi Zamata.
Habari yako dada?
Safi, kwema.
Kwema kabisa. Samahani dada yangu. Juzi nilikuwa na mtoto. Ni yule mtoto ni Sarafina. Bila shaka utakuwa unaishi pale.
Kweli mimi naishi pale.
Sawa. Mimi na salamu zake Sarafina. Ukitana naye mwambie tu nakusalimia sana.
Wewe ndo Tony?
Ndio mimi.
Jina lako sio geni kabisa masikioni mwangu. Nilikuwa nikimsikia Sarafina mara kwa mara akilitaja. Bila shaka wewe ndo baba wa SISSU.
Ndio mimi.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam. Karibu.
Asante. Shikamoo.
Marahaba. Kwema?
Kwema. Samani mamangu.
Bila samahani mwanangu.
Kuna oda nimesikia na alonipatia taarifa hizo. Kuna kijana fulani hivi ni mnene mfupi. Kanaambia kuwa unahitaji mtoto.
Nimekuja na nani?
Sijaja na mtu, niko peke yangu.
Na uhakika?
Ya, nipo na uhakika mamangu.
Naweza kwenda kuongea ndani?
Hapana, kwa sababu muda huu sio rafiki kwangu. Kuna sehemu nilikuwa nawahi. Na sioni kama kuna shida kuzungumzia hapa kwa sababu naona kama kuna amani mamangu. Ungelimalizia tu hapa hapa.
Vipi?
Amna, yaani nina maswali. Unajua najiuliza, hivi huyu Sisu ana baba wangapi?
Unamaanisha nini?
Maana yake kuna siku nimekutana na mbaba naye ananiambia hivyo, mimi baba yake Sisu. Yaani mtoto ila usijali. Salamu zako zimefika.
Sisu.
Sawa.
Sasa mtoto wenyewe nimemwacha. Kama unavyojua siwezi kuja na mtoto mazingira haya mchana wote huu. Inaweza kutufanya tukakamatwa mapema. Ila kuna sehemu nimemwacha. Kumpata kwako ni kesho majira ya saa 7 jua la utosi. Kule mtoni. Ila kabla ya yote hayo ungenipatia kwanza cha kwangu, ili mambo sijokuwa mengi, nife na changu kabisa mapema.
Sawa. Basi ngoja nipange pange hapa niingie ndani, niende nikakupatie chako. Ili mimi nikija huko sio tumeshamalizana. Lakini ni kweli sije ikawa unaniuza huko, nakuja nafika huko kumbe ni mambo ya matapeli haya. Huyu sio mtu wa kawaida huyu.
Huyo kichaa methali na mafumbo alikuwa akiyafumba kwangu, mboni vinaendana na hili jambo lilikuwa nikiliendea,
Kitabu alichoandikiwa mwenzio usilazimishe kukisoma sana, mwache akisome mwenyewe anaandikiwa.
lakini ni mchafu, ni kichaa.
Ili samaki
Idi Samata ameweza kulitambua jina langu. Mboni hii ni kama ndoto. Na kwa nini sikuwa na akili za haraka kufikiria kumfuatilia ili nijue amenijua vipi? Anamaanisha nini?
nachotaka waniachie mwanangu tu, ili mimi niishi kwa amani na wao niwaachie maisha yao. Unaweza ukaenda huko endako, lakini sio salama.
Anamaanisha nini? Uko uendapo si salama kwako. Je, alijua kama anakwenda kwa mganga au aliropoka tu? Hapana. Na kwa nini sikuwa na akili za haraka kufikiria kumfuatilia? Sikuwa na akili ya haraka kufumbua ni wapi anakokwenda, ila nitamuona.
Huo mguu unauliza sasa hivi unaenda wapi?
Yaani yaliyonikuta leo ni mazito.
Yaani kama usingesikia nimekufa, basi mama niko Muhimbili. Fiza mwenzio. Yaani mama Sisu mimi sifi, dada, ila cha moto na kiona. Ah.
Basi sawa, tuachane nayo yako. Uko nilipotoka mama, nimekutana na mtu mpaka nakosea kuongea, kanipa taarifa zako nzima nzima, tena za moto zinafuka hivi.
Nani?
Wa kumuita Tony. Anasemaje? Anataka mrudiane, mumlee mtoto mama, mapenzi yawe yani humu maisha yawe.
Hivi mimi sijui Tony ananitafuta kitu gani? Kwa sababu kama kuongea naye mimi nilishamalizana naye. Aya leo tena mpaka nakusimamisha vipi? Yaani na wewe amekujua vipi yani? Sawa ndugu yangu. Mimi salamu nimezipokea. Wewe niachie mimi, nitajua jinsi gani ya kumalizana naye. Sawa eh?
Sawa, nimekuelewa, lakini taarifa zangu mimi nishazifikisha. Ukisema sijui kanikutana sijui nini huko mtajua wenyewe. Taarifa ndio hizo mama, zipokee. Mrudie mumeo.
Tony anataka roho yangu? Anataka nini? Yaani angejua mwenzie kwa wakati huu ninaopitia sasa hivi ni mgumu, angeniacha tu kwa kweli.
Mimi sikutamani kabisa kuendelea kuishi maisha ya kipuuzi, maisha magumu kama yale. Sikutamani unyanyasike, sikutamani tuishi kwa dharau. Tuishi sisi maisha realistic kidogo, maisha yetu yawe mazuri. Lakini kila siku tulikuwa tukisema sisi katika maisha mazuri. Sikutamani kabisa mke wangu kuishi katika mazingira magumu kama yale.
Nachokishukuru umeweza kufahamu kweli kuwa mimi ni baba halali kabisa wa Sisu. Sijaja kwa nia mbaya wala sina lengo baya kwako, isipokuwa namhitaji mwanangu.
Umeharibu kila kitu, na kwenye hili sina msaada wowote, sina cha kukusaidia. Samahani, nimekusimamisha njiani, lakini sikutaka kukusimamisha njiani. Lengo langu na mazumuni yangu nije kwako.
Kwangu je kufanya nini?
Ina maana wewe hujui? Ina maana huelewi? Umesahau kila kitu. Hebu achana na kila kitu. Mimi naitaka damu yangu. Namtaka mwanangu na sio kitu kingine.
Labda nikukumbushe kitu. Naona kuwa unajisaulisha. Wewe kwangu huna chochote.
ulichobakisha. Sawa eh? Alafu mimi huwaga sirudii maneno. Yaani nikiongea ndo nimemaliza. Kwangu mimi huna chochote ulichoweka.
Ina maana ulitumia nguvu zako peke yako kumpata yule mtoto. Hebu naomba nisikilize. Tuheshimiane. Kama kuna makosa yote ambayo mimi nimeyafanya, naomba asije kaniingiza mimi na mwanangu. Ni bora tu kanisamee tukasameheana, lakini na utambue mimi sikuondoka kwa makusudi. Sikuondoka kwa kutaka mimi mnyanyasike. Niliondoka nataka kabisa tupate heshima. Mtoto akae katika mazingira yaliyokuwa bora. Lakini kwa nini mfanyie kama hivi? Eh? Ina maana umekosa hata chembe chembe ndani yake hata kidogo ya huruma. Achana kabisa na hizi habari. Tukae chini tumlee mtoto, mtoto aendelee katika maadili mazuri. Mimi ndio baba yake na mimi ndio, hakuna mtu mwingine zaidi yake, hakuna.
Umeondoka miaka yote, umekaa zako kuna kula raha na wanawake zako. Leo unakuja hapa kirahisi, nimefuata damu yangu, nimefuata mtoto wangu. Hey, mtoto unaona dili?
Mama sisi. Nitafanya kitu chochote kile. Kitu chochote kile nitakifanya. Damu ya mtu haipotei. Sio rahisi kama unafikiria.
Unanitishia? Unanitishia? Ayafanye kwa unachotaka kukifanya. Hivi unafikiri mimi nakuogopa? Eh? Mimi siogopi chochote. Fanya, nipige basi kama unataka kunipiga. Usinitetereshe mimi wewe. Unafikiri mimi natetereka?
Sikia. Mimi sasa hivi siongei.